Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kutolea maelezo juu ya swala la sanamu. Hoja hii ya kutokuabudu sanamu inatokana na andiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sitakumbuka kwa haraka ni wapi, lakini linasema kwamba usijifanyie mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni ama kilicho duniani ukakisujudia. Tatizo letu Wakatoliki ama watu wa madhehebu mengine, tunasoma Biblia kwa vipande, hatusomi katika ukamilifu wake tukaelewa. Inasema usijifanyie mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni ama duniani, alafu kafanya nini? Ukakisujudia. Maana sasa hatutaki kufika hapo kwenye hayo maneno kwamba asante. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala duniani, kwani mimi usivisujudie wala kuvitumikia. Anyway, tuishie hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Msisitizo uko kwenye neno usifanye nini? Usivisujudie wala kufanya nini? Kuvitumikia. Sisi Wakatoliki hatuvisujudii wala tufanye nini? Hatuvitumikii, bali tunaviheshimu. Wakatoliki tunaheshimu nini? Sanamu. Na tukiangalia kwenye swala la sanamu, ukiondoa sanamu hizi za watakatifu, hapo keep left hapo kuna sanamu ya mwanajeshi. Uongo kweli? Tunaiabudu? Lakini Biblia inasema usifanye mfano wa kitu kilichoko wapi? Duniani, si ndio? Ile si ni mfano wa kitu kilichoko wapi? Duniani. Tunaiabudu kwa kuwa pale tunatenda dhambi, lakini ni heshima kwamba kuna kitu inafanya nini? Inatukumbusha. Pia kingine ni kwamba swala la sanamu ni mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu alimwambia Musa, tengeneza safina ya agano. Najua ile safina ya agano eka makerubi. Ukiangalia ile sanduku la agano kuna makerubi mawili, moja linaangalia upande huu na lingine linaangalia upande huu. Je, makerubi ni mfano wa kitu kilichoko mbinguni ama sio mfano wa kitu kilichoko mbinguni? Ni mfano wa kitu kilichoko wapi? Mbinguni. Na ni Musa na Mungu anamwamuru nani? Musa. Lakini lengo sio kufanya nini? Sio kuviabudu. Kwa sisi Wakatoliki hizi sanamu ni zipo kwa ajili ya tunaziheshimu, lakini pia ni zinatukumbusha mambo ya mbinguni na watakatifu. Sisi tuna picha, si ndio? Kwa mfano kama mtu kaangalia ni picha ya mama yako unayempenda, ukaibusu, ina maana kwamba umemwabudu? Ukaitundika pale juu ukaiweka, maana yake unamwabudu. Sasa kama tunaweka picha za wazazi wetu, picha za ndugu zetu, je, tukiweka picha ya Yesu, picha ya Bikira Maria, watu watakatifu, ubaya uko wapi? Maana yake ni kwamba tunachopaswa kufanya ni sanamu tunapaswa ni kuondoka kwenye mfano na kwenda kwenye kitu ambacho ni nini? Halisi. Maana yake unaondoka kwenye picha ni mfano, lakini ule mfano unakuunganisha na kitu ambacho ni nini? Halisi. Unapoona msalaba, haina maana kwamba sasa unaabudu ule msalaba, bali unapaswa kukumbushe mateso ya nani? Ya Yesu, sadaka aliyoitoa Yesu wapi? Msalabani. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante Baba Honest kwa kuongezea kwenye misingi ya mafundisho yetu ya kanisa, katekisimu ya kanisa Katoliki tunachota humu, na kwenye namba 2129 mpaka 2132 inaelezea jambo hilo la sanamu. Kwa hiyo haijawa shida kwetu kwamba kama alivyoeleza padri kwamba tunaabudu sanamu, bali inatupa mfano wa kile ambacho tunakiamini. Labda nisome kifupi tu hapa. Anasema Mungu ndiye apitaye vitu vyote, ajifunua mwenyewe kwa Israeli, ndiye vyote, lakini papo hapo ndiye mkuu juu ya kazi zake, yeye aliye asili ya uzuri. Hata hivyo, tangu agano la kale Mungu alipanga na kuruhusu. Mungu alipanga na kuruhusu utengenezaji wa sura zilizoonesha kwa ishara wokovu kwa njia ya neno aliyemwilishwa. Ndivyo ilivyokuwa na nyoka wa shaba kama alivyosema padri, sanduku la agano na makerubi. 31 anasema baada ya Ibada ya Kikristo ya sanamu si kinyume cha amri ya kwanza ya Mungu. Si kinyume cha amri ya kwanza ya Mungu ambayo inakataza kuabudu sanamu. Kwa kweli, heshima inayotolewa kwa sanamu hufikia kifano cha asili, na yeyote anayeheshimu sanamu ndani yake anamheshimu yule ambaye amepigwa chapa juu yake. Jamani, inasomeka vizuri? Inaeleweka? Inaeleweka? Narudia tena hapa kwa mara ya mwisho. Na yeyote anayeheshimu sanamu ndani yake anamheshimu yule ambaye amepigwa chapa juu yake. Heshima itolewayo kwa sanamu takatifu ni heshima ya hadhi na wala si kuabudu, ambako ni haki ya Mungu peke yake. Amina. Amina. Kuna swali? Tumemaliza. Maandiko yanatufundisha, tumetoa maandiko matakatifu, mafundisho haya ambayo msingi wake ni maandiko matakatifu. Tumpe Mungu sifa na utukufu kwa ajili hiyo.